Mkuu wa wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi, Rukia Muhongo, ameuagiza mkurugenzi wa halmashauri wa wilaya hiyo pamoja na baraza la madiwani kufuta miliki zote zilizotolewa katika viwanja vya wazi, huku akiwataka wahakikishe kabla ya kupitisha mpango wa matumizi ya ardhi ya makazi zitenge maeneo ya wazi ikiwemo viwanja vya michezo ili watoto wa jamii kujenga utamaduni wa mazoezi. Akihutubia katika mazoezi na wakati wa wilaya huyo waliojitokeza kuitikia wito huo uliotolewa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jamii kufanya mazoezi, wananchi wa Nachingwea wamejitokeza kwa wingi kwa mchaka mchaka na kujumuika pamoja katika uwanja wa Sokoine wakishirikiana na timu za mazoezi kutoka wilaya Lindi. Akihitimisha michezo hiyo iliyoshirikisha mpira wa miguu, mikono, kukimbia, kufukuza kuku, mkuu wa wilaya hiyo Rukia Muhongo pamoja na kuzitaja jamii kupima afya zao, pia alitoa agizo la halmashauri kwa wakuu wa shule kuboresha maeneo ya michezo na ushirika wa wanafunzi katika mchaka mchaka bila kuathiri masomo. Kwa upande wao, baadhi ya washiriki akiwemo mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Lindi ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya afya wilaya ya Nachingwea Christopher Lilai pamoja na kiongozi wa klabu ya mazoezi ya Pwani iliyo mjini Lindi, nao walikuwa na haya ya kusema.
Mkurugenzi wa halmashauri, kuna maeneo ambayo katika mipango miji yametengwa, maeneo wazi yanaitwa open space. Moja ya shughuli ambayo inatakiwa kutumika kwenye maeneo haya ni pamoja na kufanya mazoezi, kufanya michezo mbalimbali kwa watu wa rika mbalimbali, watoto kwa wakubwa. Kwa hiyo maeneo yote ambayo kwa halmashauri ya kwa wilaya ya Nachingwea yamevamiwa, maeneo hayo yarudishwe haraka.
Sisi tumetoka Lindi, tumekuja hapa, tumekuta watu wa Nachingwea, tumeshirikiana nao. Kwa jambo hili tumefahamiana na watu wa Nachingwea, wana Lindi wamefahamiana na watu wa Nachingwea na Wanachingwea wamefahamiana na watu wa Lindi. Kwa hiyo ni jambo la faraja.
Kutokana na agizo la serikali kwamba kila wananchi wao na siku maalum ya kufanya mazoezi, sisi wananchi wa Nachingwea tumelipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu ni fursa sisi kama wananchi kutumia fursa kwa kufanya mazoezi ili kujikinga na maradhi mbalimbali ikiwemo shinikizo la damu, sukari.
Timu ya soka.